Naitwa Sister Elizabeth Ambrosina, ni sister wa shirika la Masista Mtakatifu Gemma Galgani wa Jimbo Kuu la Dodoma. Nafanya kazi au utume wangu katika jimbo la Kondoa, ambapo tunafanya kazi ya utume kama mwalimu. Shule ya Masista Mtakatifu Gemma inaitwa St. Gemma Galgani Pre and Primary School. Tulikuwa na ziara yetu ya siku mbili ambapo ilianza jana, tunahitimisha leo. Tunamshukuru Mungu, mambo yote yameenda vile kama alivyotaka na alivyopanga. Tumeweza kutembelea sehemu mbalimbali ikiwemo Bunge la Tanzania, tumeenda Chuo Kikuu cha UDOM, tumefika mpaka hospitali ya Benjamin Mkapa na baadaye tumeenda kwenye SGR, tumetembelea kule ambapo kulikuwa na station yenyewe. Watoto wetu wamefurahi na baadaye tumeweza kurudi nyumbani na kupata chakula cha pamoja. Baada ya chakula cha pamoja tumepata mapumziko mafupi na hivi sasa tunajiandaa kuelekea Kondoa kwa safari yetu. Tunawashukuru wote mliotupokea, akiwemo mkuu wa shirika ambaye ni meneja wa shule yetu, Sister Efrasia Munjira. Pia ameahidia watoto kuwapatia zawadi kuanzia mtoto atakayekuwa wa kwanza mpaka watano kwa mitihani yao walioifanya jana kule St. Ignatius, ambayo ilikuwa ni joint examination, ambapo ziliunganishwa shule tatu kabla ya wenzetu walifanya, sisi bado tukiwa tunafanya mtihani wa shule wa kufunga shule, wenyewe walitangulia. Kwa hiyo huo utatupatia matokeo tutakayoyaona. Je, tupo wapi na wenzetu wako wapi? Na ni mitihani ya ujirani mwema, sio mashindano. Ilikuwa ni mtihani tu wa ujirani mwema ambapo wakujipima kama wanafunzi na sisi walimu pia, kwa sababu tunaamini kwamba unapompima mwanafunzi ndipo unampima na mwalimu wake pia. Asanteni sana, tunawakaribisha shule ya Masista wa Mtakatifu Gemma iliyopo Kondoa.
Pengine sasa, mashindano hayo yalikuwa ni shule ngapi kwa upande wa St. Ignatius peke yao na St. Gemma Kondoa, au kulikuwa na shule nyingine ambapo walifanya pia kama ujirani mwema?
Sisi tulikuwa ni shule hizo mbili ambapo tumefanya kama ujirani mwema.
Kwenye matokeo yetu watoto wamefanya vizuri, tuna A, tuna B na kuna wachache wamepata C. Sasa tumejipima tukaona kwamba hawa wachache ambao wamepata C iko haja ya kuongeza nguvu sasa hivi tuwapandishe na waweze kufika level B, ikiwezekana wafike A kama wenzao. Tumefurahi shule ya St. Ignatius, wenzetu wameanza siku nyingi na ni wazoefu. Tumeangalia mitihani yao, tumeipenda, na sisi walimu tumejifunza kitu, namna ya kutunga, namna ya kuandaa watoto. Tumekaa na ofisi ya mtaaluma, ametushauri mambo mengi. Kwa kweli sisi kwa sababu tulikuja kujifunza, tunaona sisi tumepata faida zaidi kuliko wao. Tumepata kitu kizuri sana.
Ni kitu gani ambacho unaweza kukijivunia umekipata kipya katika shule ya St. Ignatius na mnaendelea nacho katika shule ya St. Gemma Pre and Primary School ambayo ni Kondoa?
Kwanza ambalo wenzetu nimeona wametuacha, namna ya kuandaa watoto tokea wakiwa awali. Watoto wao wameanza kuandaliwa vizuri tokea wakiwa awali, lakini hata wale wanaohamia wakifika hapa wanachujwa vizuri. Kwa hiyo kwao wanawachuja vizuri sana kuanzia awali, hata mtu anayekuja wastani wao wanauchuja vizuri. Hilo ni la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo mtaaluma alituambia, alisisitiza sana kumaliza silabasi kwa wakati. Sisi tunafanya hivyo, lakini kuna maeneo baadhi baadhi tunaona kuna changamoto, lakini tumeona kwa sababu ndio tuna lengo la kufanya taaluma yetu isonge mbele, na tunahakikisha kwamba silabasi tunaikava mapema sana, tunamaliza kwa wakati, tunaanza kufanya revision.
Katika ziara zenu na maeneo mbalimbali ambayo mmepita, ni yapi ambayo yamewavutia katika jiji la Dodoma?
La kwanza nisiwe muongo, kwenda bungeni. Bunge ni mahali ambapo panavutia sana. Nimefurahi kumuona naibu spika, watoto wamefurahi wakawa wanapiga naye picha. Mbunge tukapiga picha, watoto wakawa wanafurahi kumuona Mwana FA, naibu waziri wa michezo, wamefurahi sana, wakawa wanasema yule ndio Mwana FA tunamuonaga anaimba. Wamefurahi sana jambo hilo. Lakini tumeenda mji wa kiserikali ule wa Magufuli City, watoto wameuona, wamefurahi pia. Wakaenda SGR wakatembelea, wameona, na baadaye wameingia mjini, wamepiga picha. Kwa hiyo ziara imekuwa nzuri na tunafurahi, na wamesema Wakati ujao watakuwa mstari wa mbele kuwasisitiza wenzao waweze kutoa michango kwa ajili ya ziara.
Wito wako wazazi na walezi ambao bado hawaja.
Niwaombe wazazi wa watoto wa shule ya St. Gemma lakini na shule zingine Tanzania, watoto wanatakiwa waende ziara wakajifunze kwa vitendo. Kwa mfano, watoto waliuliza wakawa wanaelezwa bunge lina sehemu mbili, kuna sehemu ya rais na kuna sehemu ya wabunge wa kuchaguliwa. Kwa hiyo wameelekezwa mambo mengi, wakaona, wakauliza kwa nini spika huwa anaulizwa maswali wakati mwingine, kwa nini kuna kipindi cha maswali na majibu, watoto wamejibiwa, kwa nini kuna naibu spika wameuliza, kwa nini kuna mwenyekiti wa bunge, wameuliza maswali mengi, kwa nini mawaziri wako idadi waliopo, kwa nini wameuliza wabunge walioko Tanzania ni wangapi, wameulizwa kwa nini bunge lilihama kutoka ukumbi wa Pius Msekwa likahamia hapo. Wameuliza maswali mengi na wamejibiwa na wamefurahi. Hata sisi walimu tumeenjoy. Ziara imekuwa nzuri sana.